Baadhi ya maeneo ukizunguka kwa uhalisia, achana na makaratasi na vitu vingine, ndani ya dakika moja tu utabaini kuna shida. Baadhi, nenda hata kwa mheshimiwa diwani Chihoni, kuna baadhi ya maeneo uwepo tu pale shuleni, mna vikao vyenu ndani ya masaa mawili, mtu ukitoka pale, mzee nimekutafuta kwenye mtandao upatikani kabisa, ndani ya kata ya Nala.
Uhalisia sisi kwenye mawasiliano ni yako chini sana, na kikubwa hapa kwenye eneo hili la mitaa ya Matangizi na Kawawa tumepata chuo kikubwa pale. Kwa hiyo tunategemea kupokea wageni wengi kwa muda ambao nadhani kile chuo kinafikia hatua za mwisho. Tunategemea kupokea wageni wengi sana.
Kwa uzuri tulishafika, nafikiri tuko na mtu wa engineer hapa. Tulishafika tukafanya survey, tukazunguka haya maeneo kwa ajili ya kuona uhitaji jinsi ulivyoongezeka. Nafikiri ukisogea tu mbele kidogo hapo kuna kufunguliwa kiwanda cha mbolea nafikiri. Alafu ukisogea mbele kidogo kuna site ya chuo cha FM. Hayo maeneo tulishayafika na kuyaangalia. Ni sehemu ya mambo maeneo ambayo yapo kwenye mipango mikakati yetu.
Tunaahidi wananchi na diwani wa eneo hili pamoja na mheshimiwa mbunge kwamba tunaenda kulifanyia kazi, na baada ya hapo tutaweza kutoa taarifa baada ya siku mbili kupitia kwa mheshimiwa mbunge na wizara kwamba ni hatua zipi ambazo tumechukua.
Sehemu nyingi zina matatizo ya mtandao, sio kwa sababu mitandao haifanyi kazi yake wala serikali yetu tukufu haifanyi kazi yake. Tunafanya kazi usiku na mchana. Tumefanya study na tumewaagiza makampuni ya simu na wameshaleta mipango ya kuimprove, ya kuboresha huduma katika jiji la Dodoma na sehemu za pembezoni.
Sisi kwa kweli hatutoridhishwa kwamba hapa ni makao makuu ya nchi, lakini tuwe na changamoto ya nini? Ya mawasiliano. Hii sio dhamira ya serikali. Hii dhamira ya serikali ni kuhakikisha kwamba mawasiliano yanaimarishwa ili ulinzi na usalama uwe vizuri. Lakini mawasiliano yanapoimarishwa uchumi wetu unakuwa. Ndugu zangu pale Mbalawala kuna Dodoma Tech inaenda kujengwa pale. Sasa sisi ni lazima tuhakikishe kwamba tunajiongeza haraka na kwenda kuweka miundombinu ya mawasiliano vizuri kusudi wanafunzi wakianza kuwa enrolled pale manake kwamba mambo yaende vizuri. Lakini pia hapa kuna kiwanda cha mbolea kata ya Nala pale. Kiwanda cha mbolea, lakini vile vile kuna nini pale? Chuo cha IFM. Sasa hatusubiri kwamba wajenge halafu tuanze kukimbizana. Sisi tunahakikisha kwamba tunaangalia maeneo hayo yanahitaji kuboreshewa miundombinu yao ya mawasiliano ili waweze kuwasiliana bila kuwa na changamoto.